Tumeshakubaliana kwamba kutakuwa kuna mabasi ambayo yanaondoka pale stesheni kwenda moja kwa moja uwanjani. Kutakuwa kuna magari yanatokea airport kwa wale wanaoshuka airport kwenda, kutakuwa kuna magari yanatokea eneo la bandari kwenda airport. Hiyo yote ni kuhakikisha tunarahisisha. Lakini leo hii hapo utaona tuko na maafisa wa usafirishaji wa bodaboda ambao na wao na bodaboda zao wanarahisisha kuwapeleka watu wapi uwanjani. Lakini pia tumeendelea kupata support kubwa ya wamiliki wa mabasi ambao na wao wameonyesha mshikamano mkubwa wa kuhakikisha wanawapeleka watu uwanjani ili kuweza kushuhudia. Hiyo yote ni jitihada ya kuonyesha Watanzania namna gani wanavyomuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini kuona namna gani Watanzania wanavyoupenda mpira. Lakini kwa Wanailala sisi tunajisikia fahari kubwa sana. Tutaendelea kuwapata watu wengi sana. Watu wanatoka maeneo mbalimbali duniani kuja hapa. Wito kwa Wanailala ni kwamba katika kipindi hiki cha mashindano haya ya CHAN, watu wenye mahoteli, watu wenye mikahawa, tutawapata watu wengi ambao watakuja kuja kulala kwenye nyumba zote, vyakula vitakuja kuliwa hapa. Hivyo ni wito kwangu kwamba tujiandae kuwapokea, na wako wengine ambao wameshajaa, na kuna baadhi ya hoteli hapa mjini zimeshajaa. Tunao wageni kutoka Zanzibar, zaidi ya maelfu ya wageni wameshaanza kuingia kutoka Zanzibar. Baadhi ya hoteli hapa zimejaa. Lakini kesho tutaendelea kuwapokea watu kutoka Dodoma zaidi ya 1000. Nilikuwa naongea na katibu mkuu wa utamaduni ndugu yangu Grace Gerson, amesema kuna watu zaidi ya 1000 watakuja, nasi tuko tayari kuwapokea. Lakini faida ambayo tutakayopokea ni kupokea watalii. Tutaendelea kupokea watalii na nchi yetu itaendelea kukuza watalii wengi. Hivyo ni faida ambayo tutaendelea kupata, lakini pia wako wengine watakaovutika na hali ilivyo Tanzania, tutapata wawekezaji wengi. Hivyo mashindano haya ya CHAN kwetu sisi kama Wanailala, kwetu sisi kama wana Dar es Salaam yana faida kubwa sana. Lakini pia tutaona kupata nafasi ya kuweza kuona vipaji mbalimbali katika timu mbalimbali za Afrika ambazo zitakuja hapa. Hivyo wito wangu ni kwamba twendeni uwanjani, twendeni kwenye mechi ya ufunguzi, twendeni tukaishangilia timu yetu ya taifa, lakini tusikie wito wa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ametutaka Watanzania wote, ametutaka wana Dar es Salaam, na mimi niwaombe Wanailala, twendeni tukashuhudie mechi zote zitakazochezwa ili tuweze kuona wachezaji bora na tuweze kuwafananisha na wachezaji wetu. Lakini pia niombe wachezaji wote na vilabu vyote kama vya ndugu yangu ambao pia wanawafundisha watoto wetu huko, twendeni kwenye michezo hii, twendeni kwenye viwanja mbalimbali, twendeni kwenye viwanja vya michezo au viwanja vya mazoezi, tuweze kuona, tuweze kupata vipaji, lakini hata watoto wetu na walimu mbalimbali waweze kuona namna gani wanaweza wakapata vipaji hivyo, lakini pia kuwafundisha watoto wetu na kutumia namna hiyo au mashindano haya kama sehemu ya kukuza vipaji vya wachezaji wetu wa ndani. Lakini pia mashindano haya yanaweza kutujengea umoja, kujenga network. Walimu wetu wanaweza kupata network na walimu wengine katika maeneo mbalimbali. Hivyo na walimu niendelee kuwasihi walimu wa michezo, wale ndugu zangu ambao wanapenda kuelezea masuala ya michezo. Hii ni sehemu ambayo tunaweza tukapata network ya kutosha barani Afrika. Tuitumie nafasi hii kama sehemu ya kuiconnect Tanzania na dunia. Tutumie nafasi hii kama kuiconnect Tanzania na Afrika. Asanteni sana.
Shukrani.
Njoo mwenyewe tu.
Piga makofi wewe kwa timu ya
Ah, twende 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 father, twende twende, anayefuata.
Basi tunabadilishana.
Ah, huyo shamkaa huyo. Atagombea ubunge na hiyo hiyo. Kapigie kampeni.
Madam, msaidie kufungua ile iwe rahisi, msaidie kufungua.
Utabadili, hii sio size yako.
Ah, chukua anayefuata, anayefuata jamani, anayefuata. Turahisishe.
Jamani, hao viongozi tunavaisha viongozi.
Ah, twende twende, msaidie kufungua mheshimiwa.
Yaani tusipopoteza ya msemaji huyu.
Picha sample, picha sample sio zote.
Mwamba kabisa.
Ah, viongozi hawa. Mimi napiga viongozi hapa.
Sample tu.